Na kupata.
Naam, Ismail Aden Rage, tuna mjadala kidogo hapa.
Ndio Kitenge. Ndio.
Ndanda FC wametoa kauli kwamba bwana, ligi itakaporejea basi angalau FA tufikirie kidogo, maana vilabu sisi tumekuwa na hali ngumu na hivi tujacheza na nini na nini na nini. Unadhani wana hoja? Maana huyu inawezekana ni Ndanda tu, lakini kuna timu zingine inawezekana biashara nazo ziko dhaifu hali na nini. Unadhani wana hoja ya msingi hapo?
Inategemea kwa sababu wenye kujua wana matatizo ni wao wenyewe, na kama kweli wamewaandikia TFF au bodi ya ligi, basi itabidi waangalie kama TFF au bodi ya ligi wana uwezo waweze kuwasaidia.
Ndio.
La haiwezekani, basi wananchi wa timu ya Ndanda kule ya Mtwara waichangie timu yao iweze kushiriki kumaliza viporo vilivyobaki.
Mtwara. Lakini Rage, hivi vilabu vitaendelea kuchangiwa mpaka lini? Rage, bado vilabu vyetu vya Premier League vinalia lia njaa kweli Rage, toka wakati wewe uko katibu mkuu wa TFF wafati wakati ule mpaka leo jamani, bado vilabu havitaki kubadilika, yani bado vinalia lia tu.
Tabu ambayo ipo ni kwamba bado viongozi wetu wengi wanaendesha kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu vilabu vingeweza kujiondoa kwenye matatizo kama wangekuwa wanatekeleza ile sheria ya Baraza la Michezo ambayo imempa mamlaka makubwa sana msajili wa vyama kuwasilisha mahesabu yaliyokaguliwa. Kwa hiyo wangejua wao wenyewe uwezo wao wa mapato kwa mwaka ni kiasi gani na wafanye nini. Lakini klabu kuwa na uwezo, hiyo ni juhudi yake, sio kazi ya TFF wala sio kazi ya nani ya bodi ya ligi.
Yaani hiyo ni kujibrandi wenyewe na
Ni wao wanapotaka kuingia katika ligi kuu wajue kuna gharama. Ligi kuu unasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, unatakiwa walipe wachezaji wako posho au mshahara, unatakiwa waweke kambini. Lakini kuweka kambini ni kwa sababu pia wachezaji wetu wengi hawana nidhamu. Nchi nyingi hakuna timu inawekwa kambini.
Ndio.
Lakini wachezaji wetu wa Kitanzania usipowaweka kambini, basi hawali chakula kizuri, watakuwa wanakula chips na kuku na mayai tu basi.
Watakuwa nale nale. Watakuwa nale nale hivi.
Watakuwa nale nale, hawawezi kula.
Lakini sasa Rage na kwa sababu ndio.
Wana michezo wengi wabahili sana.
Rage, hebu tusaidiane hili swala. Hivi ligi yetu inasifika ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa kuvutia wachezaji wengi kuja kucheza hapa.
Ndio.
Lakini mbona tu bado ukiangalia vilabu bado vinalialia, yani kwa maana vilabu vyenyewe viko hoi. Ligi kama tunaiendesha pia kama hoi, yani sio kwamba yani ligi nini shida?
Shida ni uwezo. Kwanza lazima ukubali Kitenge, sisi hatuna wadhamini wa maana kwenye ligi yetu hii.
Hatuna.
Angalau Simba na Yanga wanajitahidi kutafuta na Azam kutafuta wafadhili wao. Utaona ufadhili mzuri ni kama ule wa SportPesa. SportPesa wanatoa zaidi ya bilioni 1.3. Huo ndio udhamini. Lakini sasa angalia wadhamini wengine wanatoa kiasi gani kwenye vilabu. Ni tofauti na wenzetu wa South Africa. Kama hawajapandisha, nakumbuka mara ya mwisho walikuwa wanatoa dola 250,000 wadhamini wa ligi ya South Africa kwa kila klabu. Kwa hiyo utaona lazima klabu itaweza kusafiri mwanzo mpaka mwisho.